Hasira gani?
Yo kilio kilio yo mkama wange maja, yani watalia wale kilio cha kiaya. Unafikiri they are going to cry? Unafikiri kwa timu ile ambayo inanengeneka, umedraw na Mtibwa Sugar mechi zilizopita hizi mbili, ujawa na matokeo mazuri, unategemea Esperance Tunis anakuangalia? Mechi ya Mtibwa Sugar ilikuwa ya kuwa prove kwamba wamesajili wachezaji gani kwenye dirisha dogo, tunaweza kuwa opponent, ndo wanakutana na hivi mna draw 1-1. Timu yenyewe ukiangalia Mtibwa Sugar sijui ina nafasi ya ngapi. Sasa unafikiri hawapigi Esperance Tunis? Tunaimba kilio kilio.
Msimu huu tuishuhudie Simba ikitinga hatua ya robo finali.
Sema wale sijui wanakuwaga kama wachawi wachawi, unaweza ukaiona hivi hivi mbovu inaingia fainali, wapumbavu wale. Kweli mimi nakwambia
Ndio kusema inaweza ikapindua meza.
Yaani Simba unaweza ukaona wabovu hivyo hivyo, lakini ukashangaa vinaingia, yaani sijui kani wanaroga
Kiwango kwenye klabu bingwa huko ndo ambapo wamezoea wao, kwa hiyo huenda wakafanya vibaya, lakini wakaja kuwashangaza.
kiwango kibovu. Sijui waga ni uchawi pale, anatumikaga mchawi wa high professional, yaani yule ambaye amesoma ana PhD ana masters, alafu ana vitu vingine vya ziada, ndo wanamtumiaga. Yaani hivi hivi mbovu, lakini unashangaa inaingia na nili robo finali, lakini kiwango kibovu ndio nani, Mpanzu haeleweki. Huwezi kumchezesha Mpanzu kwenye timu kama ile ukategemea utamuona ubora wake.
Lakini Mpanzu si mlikuwa mnamtaka?
Tulikuwa tunamtaka nini? Wewe dada, tengua kauli, mimi simjui.
Mlikuwa mnamtaka.
I don't know about Mpanzu.